Kaguta Museveni adai Uganda itaisaidia Urusi kijeshi kama itapata tishio. Kwa mara nyingine tena, Jenerali Muhoozi Kainerugaba kupitia Twitter ametoa kauli yenye utata kuhusu masuala ya kidemokrasia na kueleza kuwa mataifa ya magharibi yanapoteza muda katika ajenda zake dhidi ya Urusi. Muhoozi ambaye alitangaza kupitia Twitter kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 kwa maelezo kuwa ni zamu ya vijana kuonekana na kuachana na uongozi wa wazee, amesema ajali watu wakimuita yeye mfuasi wa Rais Vladimir Putin. Hata hivyo, katiba ya nchi ya Uganda inawazuia maafisa wa kijeshi kutoa matamko ambayo hayajaidhinishwa na mamlaka, hasa matamko yanayohusu mataifa huru au kuingilia sera za nchi nyingine. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni adai Uganda itaisaidia Urusi kijeshi kama itapata tishio. Ni kwa mara nyingine tena Jenerali Muhoozi Kainerugaba kupitia Twitter ametoa kauli yenye utata kuhusu masuala ya kidiplomasia na kueleza kuwa mataifa ya magharibi yanapoteza muda katika ajenda zake dhidi ya Urusi. Na bunge la Tanzania limetunga kanuni mpya ya mwaka 2023 ambapo zimeweka adhabu kwa waandishi wa habari na masharti namna ya kupiga picha ndani ya ukumbi wa bunge. Waandishi wamepangiwa namna ya kuripoti habari za bunge, ambapo kanuni zinataja mambo ambayo hayataruhusiwa kuripotiwa ni yale ya faragha. Pia masuala ambayo habari zake zilitolewa kwa waandishi wa habari kabla wakati wake zinaweza kuathiri uamuzi wa kamati na pia kusababisha ukiukwaji wa kanuni za bunge. Vifaa vitakavyotumika katika upigaji picha vitaidhinishwa na katibu kabla ya kupiga picha katika ukumbi wa bunge. Mpiga picha atapokuwa kwenye ukumbi wa bunge ataelekeza kamera yake kwa spika au mbunge anayemzungumza wakati huo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye bunge la Tanzania limetunga kanuni mpya mwaka 2023 ambapo zimeweka adhabu kwa waandishi wa habari na masharti ya namna ya kupiga picha ndani ya ukumbi wa bunge. Na taarifa kutoka huko Ruvuma, nguzo za daraja zadaiwa kuzidisha mwaka bila marekebisho. Imeelezwa nguzo za daraja la mto Muhevesi la wilayani Tunduru hazijafanyiwa marekebisho tangu zipate hitilafu, hali inayosababisha magari yatumie upande mmoja wakati wa kuvuka. Mkuu wa wilaya Tunduru amesema gharama za kutengenezaji wake ni kubwa. Mafuriko ya Machi mwaka 2022 kwenye mto Muhevesi yalisababisha daraja liame kidogo. Ameongeza kusema kuwa TANROADS walifanya tathmini na kudai daraja ni salama kwa sasa na magari yanaweza kupita kama kawaida, lakini wamechukua tahadhari ili kuruhusu magari yapite upande mmoja pekee. Ni taarifa kutoka huko Ruvuma, nguzo za daraja zadaiwa kuzidisha mwaka mzima bila marekebisho. Imeelezwa nguzo za daraja la mto Muhewesi la wilayani Tunduru hazijafanyiwa marekebisho tangu zipate hitilafu, hali inayosababisha magari yatumie upande mmoja wakati wa kuvuka daraja hilo.